Ambapo hii leo tunaambiwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeshindwa kutamba katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Burundi baada ya kukubali kufungwa bao 1-0 katika mchezo uliochezwa katika dimba la Mkapa. Khalid Msabaha ana taarifa zaidi.
Mgeni amemaliza chakula chote mezani, mwenyeji akajikuta anashinda njaa. Baada ya ushindi huu wa goli 1-0, kocha wa Burundi anajivunia kukutana na Taifa Stars.
Kiufundi kitu chenye naweza kusema tukikuwa, nashukuru wachezaji wangu gisi wameweza kucheza toka mwanzo wa machi mpaka machi ishi. Ni machi naweza sema kama ilikuwa vizuri. Ukitizama kipindi cha pili, unaona kama Tanzania ilikuwa juu yetu kidogo, wameweza kufika karibu ya goli yetu mara mingi, ila hawakufanyikiwa waweze kufunga. Ila tumetizama vitu yenyewe imekuwa mnakosa katika kipindi cha kwanza, tukajitahidi kugeuza. Mliona kama katika kipindi cha pili tuliweza kufika karibu ya goli.
La kwanza ni hilo la tuko na tatizo ya kufocus kwenda sana mgoli, kuforce, kulazimisha kwenda mgoli hasa kwa in shooting. Nikiangalia kipindi cha kwanza nadhani tunaweza kuwa tulikuwa juu zaidi possession kama sijidanganyi, lakini ukiangalia shoot on target tuna moja. Kwa hiyo na nafasi zipo za kufika kupiga au za kulazimisha. Nadhani ndio kitu ambacho tunahitaji kutumika eko.
Yaani kati hatupo vizuri sana na beki kidogo, yani bado sijaona beki, bado sijaona kabisa. Yani arekebishe vizuri mwalimu. Yani hii timu yetu kwa mechi za kimataifa sijui.
Taifa Stars sasa kinachosubiriwa ni kujipanga na michezo ya kuwania kufuzu michuano ya Afrika AFCON 2021. Kutoka Dar es Salaam, Khalid Msabaha, ITV.